Sasa swali langu namba 104 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha 24/25 serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepanga kukamilisha tathmini ya ukarabati wa skimu za umwagiliaji za Kidoka yenye ukubwa wa ekari 75 na Takwa yenye ukubwa wa ekari 500 ambayo kwa sasa inatumia miundombinu ya asili. Aidha, ujenzi wa skimu hizo utaanza mwaka wa fedha huu wa 24/25 kukamilika kwa skimu za Takwa na zitawanufaisha wakulima 170 na 200 mtawalia.
Mheshimiwa Moni.
Asante Naibu Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru serikali kwa majibu mazuri. Nina swali moja tu la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na mpango wa ujenzi wa mabwawa mawili kwenye wilaya ya Chemba, bwawa la Ndoroboni lakini pia bwawa la Babayo. Naomba kujua sasa ujenzi wake utaanza lini? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Moni kama ifuatavyo. Sasa hivi kama serikali tunatangaza jumla ya mabwawa 100 kwa ajili ya kufanya usanifu, na kila usanifu unavyokamilika tutakuwa tunatangaza bwawa hilo katika mwaka huo wa fedha ama mwaka mwingine wa fedha. Kwa hiyo nimwombe tu Mheshimiwa mbunge, mimi na yeye tuonane baadaye tuangalie haya mabwawa mawili kama yamo ndani ya mabwawa 100 ambayo yametangazwa kwa ajili ya kufanyia usanifu.
Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa skimu ambayo imeharibika zaidi ya miaka 40 kijiji cha Nyamgogwa, kata ya Shabaka, wilaya Nyang'hwale. Je, ni lini serikali itatangaza zabuni ya ujenzi wa skimu hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amar kama ifuatavyo. Ukanda wa Lake Victoria kuanzia Mara, Simiyu, Geita na Mwanza. Sasa hivi wataalamu wetu wanafanya kazi ya usanifu kwa ajili ya kuziangalia skimu na mabwawa ambayo yalishajengwa huko mwanzo na yakaharibika. Na kwa kuwa skimu hii ilipangwa kujengwa mwaka huu wa fedha, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba usanifu ukikamilika tu itatangazwa na kwa ajili ya kuanza kujengwa.
Asante Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi. Kwanza nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupitishia bajeti ambayo inajenga mabwawa matatu, bwawa la Ari, lakini bwawa la Dirim. Je, ni lini imetangaza mabwawa haya ili yaweze kujengwa na wananchi wa Mbulu vijijini wapate kumwagilia mashamba yao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Flatei kama ifuatavyo. Haya ni miongoni mwa mabwawa 100 ambayo yametangazwa yaliyoko katika mkoa wa Mara, mkoa wa Manyara, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa usanifu ukikamilika tu mabwawa haya 100 ambayo yametangazwa sasa yataingia kwa ujenzi. Usanifu tunataraji utachukua kipindi cha miezi 6 ili uweze kukamilika na then tuanze kutangaza mabwawa hayo.
Mheshimiwa Maganga.
Asante Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, kwanza nakushukuru kwa kuniwekea bajeti kwenye skimu ya Isebia Mgelele. Lakini pia kuna skimu nyingine iliyoko Bukombe mpakani Bugerenga ambayo tunashare na naibu waziri mkuu. Sasa serikali lini itatoa pesa ili kusudi kazi zianze kufanyika?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Maganga na ningemuomba kupitia bunge lako tukufu akubali mpango wa serikali kutekeleza kwanza skimu hizi mbili za kwanza. Alafu na jimbo la Bukombe tunazo skimu ambazo tunazitekeleza katika mwaka huu wa fedha. Tutaichukua skimu hii kuingiza katika mpango wa mwaka ujao wa fedha.
Mheshimiwa Zaituni.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, serikali ina mkakati gani wa kuendeleza skimu ya umwagiliaji wa bonde la Eyasi wilayani Karatu wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 38 ambao hadi sasa utekelezaji wake unasuasua?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kweli EASI kulitokea tatizo na msingi wa tatizo ulitokana na design ya awali, Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa serikali iko committed kuhakikisha kwamba tunajenga skimu ya Eyasi na bwawa lake. Na sasa hivi wameshafanya review ya design na mkandarasi atarudi site kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana mbunge na mbunge wa Karatu kwa jitihada alizozifanya kufuatilia changamoto zilizotokea katika ujenzi wa skimu ya Eyasi, lakini muhakikishie kwamba mkandarasi atarudi site na kuendelea na ujenzi.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naishukuru serikali kwamba imeweka kwenye bajeti hii tunayoendelea nayo ujenzi wa skimu ya Metrom, Makeresho na bwawa la Bolutu. Nauliza swali, ni lini serikali itaanza sasa kujenga skimu hizi ambazo ni muhimu sana kwenye uzalishaji wa kilimo ndani ya jimbo la Hai?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli skimu tatu, skimu mbili pamoja na bwawa zimeshatangazwa, lakini nimhakikishie mbunge kwa taarifa nilizonazo mimi kama waziri, tumeshatangaza skimu ya Makeresho na hizo zingine mbili na hiyo nyingine itatangazwa na bwawa litatangazwa. Makeresho imeshatangazwa sasa hivi.
Mheshimiwa Gezabuke.
Asante. Katika wilaya ya Kasulu ipo miradi ya umwagiliaji katika kata ya Titye na Rungwe Mpya. Miradi hiyo ilianza lakini miundombinu yake haijakamilika kutokana na ukosefu wa pesa. Je, ni lini serikali itapeleka pesa ili kukamilisha miradi hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nimjibu Mheshimiwa Gezabuke kwamba nimezipokea hizi skimu mbili alizozitaja na nitaenda kuzifanyia kazi na nitampa majibu.
Asante Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na kwamba tunahitaji hizi skimu za umwagiliaji kwa manufaa makubwa, lakini hivi karibuni kumekuwa na matukio ambayo tunapelekea kupoteza ndugu zetu na hasa watoto. Imetokea kule Nzega, lakini na Rorya tulipoteza watoto 6. Sasa nikataka kujua mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba miundombinu ya mabwawa haya inaboreshwa, aidha kwa kuweka uzio ikiambatana na alama ya kuonyesha kwamba yale ni eneo hatarishi, ili tusiendelee kupoteza ndugu zetu, ikiwepo sambamba na kujenga kabwawa pembeni kwa kuchota maji au watoto wanapoenda kwa recreation zozote zile.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu niwahakikishie waheshimiwa wabunge mabwawa yote tunayojenga sasa hivi tunayajengea fensi, kwa maana ya kuwa na uzio wa kuzunguka katika maeneo yote, na mabwawa yote tunayoyajenga tunatengeneza spillover, kwa maana ya kwamba maji yakijaa yanaenda kwenye bwawa dogo ambalo litakuwa linatumika vile vile kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo design ya mabwawa mengi sasa hivi tunabadilisha kwa ajili ya sio tu kulinda usalama wa watu peke yake, lakini vile vile kulinda usalama wa matuta ya yale mabwawa ili yaweze kuishi kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Justine.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nishukuru kwa wizara kuingiza kwenye bajeti bwawa la Nyanzwa kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini swali langu ni skimu ya Ruaha Mbuyuni, bwawa lililobomoka ni muda mrefu na waziri unafahamu. Ni lini sasa tutawasaidia wale wananchi kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya na mvua zinakaribia?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Kamonga kama ifuatavyo kwamba bwawa na skimu ya Ruaha Mbuyuni kila mwaka imekuwa ikibomoka, na kila mwaka, kila wakati tumekuwa tukienda kufanya rehabilitation ndogo ndogo kufanya watu wafanye kazi. Kwa hiyo kama wizara tumeamua tu kufanya usanifu wa kina kwa ajili ya ile skimu yote, na pale pana maji mengi, ili tuweze kuijenga complete kama ambavyo tumefanya Mkombozi, badala ya kuendelea kupoteza fedha kufanya repair ndogo ndogo. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa eneo lile na wananchi wa mkoa wa Iringa watuvumilie, usanifu unaendelea, ukikamilika tu itatangazwa ili ijengwe properly, tuondokane na hili tatizo la kujirudia kila wakati.